Bwana Usman Isiaka, mkurugenzi mkuu wa United Bank for Africa, ambaye amekuja na wenzake. Naomba nimkaribishe katibu tawala wa wilaya ya Kisarawe ambaye ameandamana na mheshimiwa mkuu wa wilaya, na kuwakaribisha nyie wote katika hafla yetu hii fupi ya ambayo leo tunaagana na watoto mapacha, ambao leo tumefikia kwa ruhusu. Hawa watoto tulipowapokea mwezi wa 7, baada ya kuwa mama amejifungulia nyumbani, hospitali ilianza kupanga namna ya matibabu yao, na ningependa kusema kwamba matibabu zaidi atayaongelea mtaalamu wa upasuaji wa watoto wadogo Dr. Ngiloya ambaye tunaye. Lakini baada ya hawa watoto kupona, hospitali iliona kwamba iangalie mazingira ambayo hawa watoto wataenda, hasa baada ya juhudi kubwa sana za kuwatibu hawa watoto tangu walipofika mikononi mwetu, kuwatayarisha mpaka kufikia kufanyiwa upasuaji mkubwa ambao walifanyiwa na ambao ulikuwa na mafanikio makubwa sana.
Jini huko Kisarawe katika njia ya kawaida, na wazazi walivyoona kwamba kulikuwa na itilafu kwamba watoto hawa wameungana, walichukua jukumu siku hiyo hiyo ambayo ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 21 kuwapeleka kwenye hospitali ya wilaya Kibaha. Kibaha nao kuangalia kuona kwamba tatizo ile ni kubwa, wasingeliweza, walifanya juhudi kuwaleta Muhimbili. Kwa hiyo mpaka kufika hospitali ya Muhimbili kwa kweli walikuwa wamechoka sana. Hata na mama mzazi pia alikuwa amechoka sana. Kwa hiyo kitu ambacho kilifanyika cha kwanza kama alivyozungumza mkurugenzi ilikuwa kuwatibu, kwa sababu pia walionyesha walipata infection kwenye kitovu, na pia kuhusiana na ile hali yao ya kuchoka ili kuweza kuwaweka katika hali nzuri. Hivyo tuliendelea kuwatibu na pia kuona kuweza kuwatenganisha. Lakini kabla ya hapo, wakati wanapata matibabu mengine ya kuhusu ile hali yao waliokuwa nayo, ilibidi pia na vipimo vifanyike ili kuweza kuona je, huu upasuaji tunaweza tukaufanya hapa Muhimbili au inabidi tuwatume nchi za nje. Baada ya kufanya vipimo ikiwepo ultrasound, CT na MRI, tulimpa taarifa mkurugenzi mkuu kwamba kwa hii hali ambayo tunaiona, tunafikiri kwamba huu upasuaji kwa sasa hivi tunaweza kuifanya hapa Muhimbili. Taarifa mkurugenzi mkuu kwamba hawa watoto wako tayari kuruhusiwa kwenda nyumbani, lakini sio kwamba watoto wanaozaliwa Muhimbili watu watasema kwa nini hawa wamefanywa hivi. Hawa watoto wanatengeneza historia. Ukiangalia kwenye hospitali za wenzetu ambao wamefanya upasuaji wa watoto waliotenganishwa, huwa wanatengeneza historia kwamba walianza kufanya kazi hii muda gani na aina ya watoto ambao wamewafanyia upasuaji. Kwa mfano, nichukue mfano kidogo tu wa Afrika Kusini ambako nilisomea kozi yangu ya upasuaji wa watoto wadogo. Wao wana historia ya tangu mwaka 52, mwaka 1952 ndio walianza upasuaji wa kutenganisha watoto walioungana, na mpaka walipofikia kwa kweli wamefikia katika hatua kubwa sana.
From UBA, the first time we read about the report of the separated conjoined twins, we heard that the mother was lamenting that she's not sure about the medical care of the twins after discharge. So the first thing that came to our mind was to see how we can provide that medical support. So immediately we engaged with insurance company to see how we can get insurance cover for her. And immediately our EXCO member decided that we should give them 10 years insurance cover free.
Haya, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa siku njema ya leo, lakini pia kwa kuipongeza, pia nichukue fursa hii kuipongeza Muhimbili kwa maboresho mazuri wanaoifanya katika huduma zao. Nadhani tangia awamu ya tano, serikali ya awamu ya tano ingie madarakani chini ya uongozi wa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tumeona uboreshaji wa huduma kwa wananchi. Na tunachokishuhudia leo ni matunda ya uboreshaji huo wa huduma. Na siku hizi hatusikii malalamiko mengi sana kutoka Muhimbili. Kwa hiyo tunapenda kuchukua fursa hii kuwapongeza sana. Lakini pamoja na hayo, nashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kujumuika na nyinyi. Lakini zaidi nikushukuru tena mkurugenzi mtendaji wa Muhimbili na wataalamu wako kwa kufanikisha upasuaji huu wa kihistoria kwa taifa letu. Kama tulivyoelezewa na mama yetu Petronila, daktari bingwa, upasuaji wa aina hii mara ya mwisho kufanyika ilikuwa ni mwaka 1994. Na hii ni pengine sasa ni mara ya pili katika rekodi zetu umeweza kufanyika. Kwa hiyo mnastahili sana pongezi. Lakini hii yote ni kwa sababu na nyinyi mmejikita kuendana na kasi na matakwa ya serikali ya awamu hii ya tano. Lakini tukirejea katika swala ambalo limetukusanyisha asubuhi ya leo, na mimi nilisikia hawa watoto wametoka Kisarawe. Nakumbuka niliongea na kamati yetu ya ulinzi na usalama tuweze kuja kuwatembelea na kuwaona hawa watoto. Lakini nashukuru katika wiki tatu zilizopita kakaangu Aminieli alinitafuta, akanipigia simu, akanieleza kwamba wamefanya tukio hili la kihistoria na wasingependa historia hii iharibike. Kwa maana gani? Walikuwa nakaribia kuwa discharge hawa watoto, na kabla ya kuwa discharge walifanya hatua za makusudi kwenda kuangalia mahali ambapo hawa watoto watakuwa wanaishi, kwa sababu nadhani hata watoto waliofanyiwa operation mwaka 1994 mazingira yao hayakuwa rafiki, ndio ikaelekea yule mtoto mmoja kupoteza maisha yake. Kwa hiyo wakasema hawakutaka hiyo historia mbaya ijirudie. Tungependa kuwapa hiyo bima ya afya kwa miaka 10, na tumejikusanya kusanya, tumechangishana milioni 2. Nikamwambia, hey, Mungu ni mwema sana, bora mmejileta wenyewe. Hawa watoto wanahitaji makazi. Sasa nikawapa jukumu. Najua sisi kama viongozi tunatoa tu amri. Hii sasa hebu tuangalie jinsi gani benki yenu inaweza kutusaidia kupata nyumba. Na nashukuru Brenda akalichukua, akatafakari. Siku ya pili akanitafuta akasema ni wazo zuri na sisi benki yetu tumeridhia. Na hamwezi kuamini, wakatoka Tanzania kwenda Nigeria kujadili swala hili. Kwa hiyo ni watu ambao tunawapongeza sana kwamba walichukua hili kama lao. Na tunashukuru baada ya hizo wiki mbili, wiki iliyopita ndo akaconfirm kwamba sasa wamepata ruksa. Watoto wanalia, wanataka niwabebe. Yaani mimi nikiwabeba wanatulia kabisa. Wakasema wamepata hiyo ruksa na kwamba watafanikisha hilo ambalo tumewaomba la kuwawezesha watoto wetu hawa Precious na Gracious kuweza kupata makazi ambayo ni bora na kuweza kuwasaidia sasa kuweza kuendelea kuwa na afya njema. Kama unavyoona watoto wana afya njema sana. Kwa hiyo ni hatua nzuri ambayo Muhimbili wameifanya, na sisi kama serikali, lakini kama wadau ambao tuko chini ya uongozi wa nchi yetu ya Tanzania, hatuna budi zaidi ya kuwasaidia hawa watoto waweze kuwa na mazingira mazuri ya kuweza sasa kuishi.
Habari za saizi. Napenda kuwashukuru ndugu wananchi mliofika hapa. Nasema asanteni sana. Pia ningependa kuwashukuru madaktari waliosimamia operation wa wanangu mpaka mmefanyiwa operation. Nawashukuru sana. Akiwepo mamangu hapa Dr. Ngiloi alinisaidia sana. Kila Jumanne atakuwa anapitia na waangalia. Tulikuwa tunashirikiana sana. Nashukuru sana manesi tuliokuwepo pale hospitalini pale kwetu. Wananisaidia sana, wananilea kama mwanao. Nasema sana asanteni. Nikiwashukuru wote wakuu hapa waliokaa hapa mbele kwa kujitolea kuwasaidia wanangu. Kwa kweli sina maisha nayoyaishi, maisha nayoyaishi ni ya shida. Lakini nashukuru sana walivyotoa msaada wao. Nasema asanteni. Sina mengi ya kuongea bali nawashukuru.